Tunaangalia hali na kiwango cha vimelea vyenye usugu dhidi ya dawa za kutibu malaria. Tumeona sasa kwa sasa hivi dawa mseto zina matatizo kidogo, kwa sababu kuna vimelea kiwango kikubwa katika mkoa wa Kagera ambacho vinaonekana kwamba vinaweza kuwa na usugu dhidi ya dawa ya malaria. La tatu, tunaangalia kama vimelea vya malaria tunaweza kuviona, tunaweza kuvigundua kwa kutumia mbinu za sasa ambazo ni rapid diagnostic test au vipimo vya papo kwa papo. Hili tatizo limetokea nchi nyingine, ila kwenye utafiti wetu tumeonyesha kwamba vipimo bado vinafanya kazi. Kwa hiyo maeneo matatu makubwa ya utafiti tunayofuatilia. Katika mkoa wa Kagera, kati ya wagonjwa tuliowapima zaidi ya 400, 7% wana vimelea ambavyo vina mabadiliko yanaweza kusababisha dawa zetu zisifanye kazi. Na tulivyoenda kuangalia tukakuta kimsingi tatizo liko zaidi kwenye wilaya za Karagwe, Kyerwa na Ngara ambazo zinapakana na Rwanda, kwa sababu hili tatizo lilitokea maeneo ya Rwanda. Na katika wilaya ya Karagwe imefikia karibia asilimia 25. Kwa maana hiyo tatizo ni kubwa sana mkoa wa Kagera, na tumeshatoa mapendekezo yetu serikalini na wizara inaanza kuweka mkakati wa kwenda kupambana na vimelea vya namna hiyo katika mkoa wa Kagera. Ili kuzuia hivyo vimelea visiende katika mikoa mingine, tunahitaji kupambana ili kupunguza kiwango cha maambukizi. Kwa maana hiyo kutumia mbinu ambazo zinaweza zikatusaidia kupunguza maambukizi ya malaria kama kuongeza matumizi ya vyandarua, kutumia dawa za kunyunyizia kwenye nyumba, kupulizia kwenye nyumba, kutumia dawa za kuua viluilui kwenye maji, na pia kutumia dawa za kutibu wagonjwa ambazo zimetumika kwa mfano kwa kina mama wajawazito, tukizitumia pia kwa watoto wa shule na watoto wadogo, tuna uhakika kwa kuongeza mapambano namna hiyo tutaweza kupunguza maambukizi. Lakini pia tunahitaji kuhakikisha kwamba wadau wote wanashiriki, ushirikishaji wa wadau. Mfano jambo hili lisipojulikana vizuri tutakuwa na shida. Tunatakiwa kuongeza uelewa ili katika mapambano tuwe pamoja. Na pia tunatakiwa kuhakikisha kwamba wadau wa ndani na nje wanatuunga mkono katika mapambano hayo. Kwa hiyo mapendekezo yetu tumeweka vizuri na tumeshayafikisha wizarani.